Madini.com. Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na story ni kuhusiana na nini kinaiandama Facebook. Hii ni story ya mambo yajayo. Ni story ya mambo ambayo hayazungumziwi kiundani sana kwa sababu kikawaida tunavutiwa zaidi na historia, yani mambo yaliyopita kuliko yajayo. Sometimes mambo yaliyopita yanatuvutia kuliko yaliyopo. Kuna story inayoendelea kwenye ulimwengu wa teknolojia ya mitandao na IA kwa maana ya Artificial Intelligence, na inahusisha afya ya akili na watumiaji wa mitandao. Utafiti unaonyesha wengi tunajua kutumia mitandao hii, lakini wachache wanaielewa mitandao. Wachache zaidi wanaelewa mitandao hii inafanyaje kazi kwenye akili yao. Bilionea wa Facebook matatani. Yes, na stori hizi pia ama kama hizi nyingi zinapatikana kwenye kitabu kimoja kinaitwa MDC 50 Episodes. Kwa hiyo unaweza ukakipata kwa shilingi 10,000 tu soft copy kupitia 0712 76 02 76. Twenzetu pipi, picha linaanza na Razim Tamaduni.
Kuna huyu mjomba wenu anaitwa ndugu Mark Zuckerberg. Jina lake lipo kwenye listi ya mabilionea duniani na mmiliki wa Facebook. Lakini pesa zake anazila kwa tabu sana ukilinganisha na wenzake kina Elon Musk na Jeff Bezos ambao tunasikia daily wamekosa pa kuweka pesa hadi wanafadhili safari za kwenda anga za juu. Bosi wa Facebook Mark Zuckerberg, maisha yake kwa sasa kina Konde Boy wanasema ukisimama nchale, ukikaa nchale, ukitafuna nchale na ukimung'unya nchale. Pressure imekuwa kubwa sana. Ameamua rasmi kujivua gamba kwa kubadilisha jina la kampuni.
What happened? What went wrong?
So this was a major breach of trust, and I'm really sorry that this happened. We have a basic responsibility to protect people's data, and if we can't do that, then we don't deserve to have the opportunity to serve people. So our responsibility now is to make sure that this doesn't happen again.
Je, sababu yake ni nini? Je, alianzaje? Inatuhusu nini sisi wakazi wa Kibiti? Yote ni maswali muhimu ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba hili sakata lina story juu ya story. Sometimes ukiliangalia kwa juu hauwezi kuelewa. Twende nikupe mwanga wa kilichopo. Kuelewa hili sakata vizuri, acha nikupe key point zake tukianzia na mchongo wenyewe ulipoanzia. Saga ilianzia mwaka 2007 ambapo Facebook kama kampuni walitangaza kuachia mfumo wao kwa developers wengine wa mitandao, yani watu wanaomiliki apps na website nyingine wapate access ya Facebook. Kivipi? Nadhani umewahi kuingia kwenye website fulani inayohitaji usign in. Unaona link fulani inayoonyesha unaweza kusign in kupitia Facebook. Sasa ukiona mtandao wowote unakuambia sign in through Facebook, maana yake mtandao huo ambao wamiliki ni tofauti na Facebook, wanakufahamu wewe kupitia Facebook na Facebook waliruhusu wakufahamu. Kabla sijakuelewesha zaidi, utajiuliza sasa kuna shida gani? Well, kwanza ujue mara nyingi unapokubali kuingia kwenye website yoyote kupitia Facebook, maana yake inakuepusha na zile mambo za kuingiza majina yako, email, umri na details nyinginezo. So inakuwa kama rahisi hivi kubonyeza okay. Lakini hii ilimaanisha kwamba ile website au application imechukua taarifa zako kupitia Facebook. Ukumbuke Facebook ukitaka kusign in wanakuuliza hadi umri wako na taarifa nyeti sana ambazo nyingi huwa hawazionyeshi kwa followers. Unakuwa ni wewe na wao tu. Lakini kwenye issue hii Facebook walitoa access kwa wenye applications ambao wewe uta sign in kupitia FB waone taarifa zako zote. Hiyo ilikuwa mwaka 2007 na huenda bado haujaona hatari yake, lakini kuna matukio yametokea labda haukuyasikia, lakini ndio ameleta kimbembe chote hiki. Wakati huo ikaja kugundulika kumbe zile website sio tu zile access taarifa za wewe uliye sign in, ila hata marafiki zako wote waliokufollow Facebook automatically taarifa zao zote wana uwezo wa kuzi access. Lengo kuu ni la kibiashara, lakini hatari imeanza kujitokeza. Idea kuu ni ili waweze kuleta matangazo kulingana na vitu unavyovipenda kufuatilia online. So ajenda kubwa ilikuwa ni biashara, lakini ulimwengu wa taarifa umebadilika sana. Kilichotokea 2007 kwa lugha rahisi ni kwamba Facebook walikuwa kama mzee mmoja hivi aliyekuja mtaani unapoishi akafungua FB Guest House ambayo wageni wanakuja na kulala na wanajamiiana, yani kusocialize, na ya ndani anaishia ndani. Na wewe kwa bahati nzuri au mbaya ukawa mgeni unaingia sana FB Guest House. Ghafla mkiwa mmepata chimbo lenu la kupiga mechi za ugenini, msikie mzee FB mwenye guest aamue kuanzia sasa ukichukua chumba jina lako na uliyeingia naye na picha zenu zinabandikwa kwenye kibao chao pale barabarani, ili wafanyabiashara wanaopita waone, waje kuwauzia chakula nazi, karanga au kuwaletea energy drink za kuendelea na kazi yenu ya kuweka jiwe la msingi na kazi iendelee ndani ya Facebook Guest House. So kelele unazozisikia ni za watu wakihofia mtafaruku kwenye ndoa za watu kwa majina hayo kubandikwa hadharani. Ukilala na mchepuko alafu mkeo apita ayaone, au ulikuwa umejificha madeni alafu anayekudai anaona upo FB Guest House. Mitandao mingi na apps zilitumia chance hii, zile za kuunganisha watu kazi, apps za kudate online kama Tinder na zile za kusikiliza mziki na nyingine kibao. Ukitaka kusign in wanakupa option ya Facebook, then unaona ni rahisi tu, kisha wanapata stori zote. Utaelewa zina athari gani baadaye.
Picha linaendelea.
Wakati Obama anagombea urais wa Marekani, kulikuwa na app yake maalum ambayo una sign in kupitia Facebook. Hiki kitendo kilifungua njia kwa Facebook kuwa na watumiaji wengi zaidi, kwa sababu 2007 ilikuwa na users milioni 58, lakini kufikia 2018 walikuwa bilioni 2 na sasa wanafikia bilioni 3 kwa mwezi. 2014 kikaumana na malalamiko ya watu yakazidi, yakafanya Facebook wakatangaza kwamba watazuia kiwango cha data au taarifa ambazo jamaa watazi access kwenye apps na website. Lakini kilichotokea sasa ni kwamba kwenye ule mfumo wa FB Guest House niliyokuambia, yani mzee FB aseme okay, tutabandika majina yenu lakini hatutoweka picha. Kwa hiyo ikasemekana sio hilo tu, pia watazuia ule mfumo ambao uliruhusu access ya taarifa za marafiki wa yule aliyejiunga na website husika. Maana yake mwanzoni ikitokea watu watano tofauti wenye marafiki 5,000 kwenye Facebook, kila mmoja wakisign in, inamaanisha watapata taarifa zote za wale marafiki zao 5,000 kila mmoja. Means waliochagua website yangu ni watu watano tu, lakini wamenipa access ya kuwajua watu 25,000. Yes, ndicho kilikuwa kinaendelea tangu 2007 hadi 2014. Facebook waliposema ngashtuka machale kundesa.
Our responsibility now is to make sure that this doesn't happen again.
Hiyo hatua ilianza kufanyiwa utekelezaji mwaka uliofuata, yani 2015, wakati Tanzania tukimchagua John Pombe Magufuli kama rais wa awamu ya tano. Rest in peace JPM. Sijui kaingiaje hapa, lakini ndo mwaka ambao tulianza historia tulionao leo ya kumpoteza kiongozi wa nchi akiwa madarakani. Kwenye interviews nyingi za Mark, boss wa Facebook, ikiwemo aliyofanya na CNN, amekiri kwamba hiki kipindi ndo walijigonga wakajikanga na mafuta yao wenyewe kama kitimoto ya Mbeya.
If you told me in 2004, when I was getting started with Facebook, that a big part of my responsibility today would be to help protect the integrity of elections against interference by other governments, I wouldn't have really believed that that was going to be something that I would have to work on 14 years later.
Na kwenye hili ndipo linatuleta kwenye tukio la mwaka huu wa 2015 la skendo maarufu ya Cambridge Analytica. Tumewahi kuigusia kama unafuatilia madini.com, na leo utaelewa zaidi nini kilitokea. Well, ndani ya chuo cha Cambridge kulifanyika research, yani utafiti. Research yenyewe iliyofanyika ilihusu personality za watu, yani watumiaji wa mitandao. Hii ilikuwa 2014, na tunavyozungumzia personality unaweza kuchukulia ni issue ya kawaida tu, lakini personality yako husema kila kitu kuhusu wewe na vitu unavyovipenda na machaguo yako yote, na sometimes unaweza kuamuliwa bila kujijua. Kivipi? Hata kwenye maisha ya kawaida tu, ukimjua mtu personality yake ni rahisi kudeal naye. Hii research ni sawa na mtu apite mtaani kwenu alafu anauliza kwa watu wengine juu ya taarifa zako wewe na familia yako, alafu hujui kwa nini anaulizia hizo taarifa. Mbaya zaidi usikie anawalipa watu ili wamuambie kuhusu wewe, mamako, babako au ndugu zako wapoje, wanakula nini, wanapenda nini na kadhalika. Nadhani lazima utataka kujua nia ya huyu mtu, na ndicho kilichotokea. Sema haiogopeshi kwa sababu ni online, lakini ni kitu halisi na kinafanya matukio kiuhalisia. Ili kuelewa inavyofanya kazi kikawaida ipo hivi. Matangazo unayoletewa kwenye simu au kompyuta yako kwa kiasi kikubwa yanategemea kile ambacho huwa una search kwenye simu yako. Mfano, ukiwa una Google kuhusu magonjwa utaanza kuletewa matangazo ya dawa, na ukianza kugoogle kuhusu piskali zenye shape ya kudownload utaletewa vitu vya aina hiyo. Huo mfumo upo kwa ajili ya kukufanya usiboreke unaposhika simu yako. Dunia ina matukio na content nyingi sana, lakini watu tunatofautiana machaguo.
Imagine kama unapenda kufuatilia soka alafu kila ukifungua simu yako zinakuja habari za bunge na uchumi kila siku. Utakubaliana na mimi kwamba taarifa nyingi unazokutana nazo online haukuzisearch kwa kutype, ila ulifungua website au application yako ukakutana nazo, na mara chache tuna type kitu tunachokitaka. Sasa huo mfumo unaokukusanyia taarifa kulingana na kile ambacho unapendelea unaitwa algorithm, na ndio uchakata taarifa zote. So kilichotokea ni watumiaji wa Facebook walitumia ujumbe kwenye akaunti zao za FB ambapo uliwaambia washiriki kwa hiari research fupi inayohusu personality. Wewe ni nani? Maswali simple tu, unaishi wapi? Unapendelea nini? Kitu gani upendi kuliko vyote? Then mwisho wa maswali hayo mepesi utakayoulizwa unatumiwa pesa. So watu wengi walifanya hivyo ili kupata pesa za bure, na utafiti huu ulifanywa na chuo kikuu cha Cambridge, na ndo hilo sakata la Cambridge Analytica.
The level of what can be predicted about you based on what you like on Facebook is higher than that your wife would say about you, what your parents or friends can say about you.
Cambridge Analytica will try to pick at whatever mental weakness or vulnerability that we think you have and try to warp your perception of what's real around you.
Najua ina sound kama ni kitu cha kufikirika kwa wengine au kwa huku kwetu kusini mwa jangwa la Sahara waishipo Waswahili, lakini hata wewe kama utatumia Facebook au mtandao wowote wa kijamii, kinachokufanya unaweza kukaa muda mrefu sana ni kwa sababu imetengenezwa kwa kuzingatia elimu ya saikolojia. So inakujua unataka nini. Mfano, rangi za mitandao yote ni za kung'aa kwa sababu binadamu anapenda rangi za kung'aa. Unashauriwa kuiweka simu yako black and white ili kusaidia kupunguza interest nayo.
The data firm hired by Donald Trump's presidential election campaign used secretly obtained information from tens of millions of unsuspecting Facebook users to directly target potential American voters. The entire operation that seems to border on electronic brainwashing.
Picha linaendelea. Picha linaendelea.